Nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari wote wa mkoa wa Kagera kwa kuwa watulivu na kutotoa taarifa za uongo wakati tumesikia tetesi za uwepo kwa ugonjwa huu. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli mlionyesha uzalendo mkubwa, busara na hekima ilitawala katika vichwa vyenu, na wengi mlijaribu kunipigia simu na mimi niliwapa ufafanuzi wa masuala mbalimbali na tulielewana na tukasonga mbele. Naomba muendelee hivyo hivyo, msibadilike, kwa sababu kwenye mazingira kama haya busara ni kutoa taarifa sahihi na sio kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Lakini tunapaswa kuwaambia watu ukweli kwamba wajikinge. Na mimi ninapozungumzia ugonjwa huu, nyote mnatambua kwamba kijiografia tumekaa kwenye position ambayo tunapakana na nchi mbalimbali, na kwenye nchi mbalimbali kuna shida mbalimbali. Kwa hiyo tunapozungumzia maambukizi, sio tu Marburg. Kuna Marburg, kuna Mpox au homa ya nyani, kuna Ebola, kuna COVID-19, kipindupindu, malaria. Haya yote yanaua sana. Haya yote ni hatari sana. Sasa ni lazima tufanye kampeni kabambe, tudhamirie kwa dhati ili tukahakikishe tunaikinga jamii yetu na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Ndugu zangu wanahabari, sambamba na elimu mtakayopewa leo, naamini kabisa kwamba mtaongeza uelewa na weledi katika fani yenu ya uandishi wa habari ili muweze kutoa taarifa ambazo zinaonyesha weledi lakini zenye uhakika zaidi. Serikali kwa kushirikiana na wadau tumejizatiti kukabiliana na ugonjwa huu na hadi sasa hali inaendelea vizuri. Serikali inafanya yake, lakini sisi tuna wajibu mkubwa zaidi kama wanajamii wa kujikinga. Sasa ninachotaka kuwaomba ninyi leo hii ni kwenda kutukumbusha na kutuhimiza wanajamii kutimiza na sisi wajibu wetu. Nini jamii inataka kufanya? Mimi ombi langu kwenu, tumieni warsha hii kujenga uelewa wenu na kutoa taarifa sahihi zenye weledi wa kujenga nchi yetu na kuzingatia miiko ya taaluma zenu. Pili, epukeni kutumiwa kuwa wachochezi wa taarifa zinazoweza kuleta taharuki kwenye jamii na badala yake muwe sehemu ya kuijenga jamii yetu kwa kutoa taarifa sahihi na zenye vyanzo vya uhakika.
Kwa majina mimi naitwa Rashida Idi, ni mwandishi wa habari kutoka hapa Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Nimefurahi sana kwa kila ambacho tumepatiwa hii leo na mafunzo na semina ambayo pia naamini itatujenga. Lakini kubwa zaidi, kutokana na mafunzo haya ambayo tumepewa leo, najua kupitia vinywa vyetu kama watangazaji, lakini pia na kalamu zetu kama waandishi wa habari, tutaweza kuelimisha jamii, lakini kubwa zaidi kuwapa tahadhari na kuwaondoa hofu juu ya ugonjwa huu wa Marburg. Kwa kila ambacho tumefundishwa tutakiwasilisha vema kwa jamii na hatutaweza kupotosha jamii, ili kuhakikisha jamii inakaa karibu na sisi kwamba kuweza kupata mwitikio wa kuweza kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu wa Marburg.
Mimi naitwa Fabius Claver, ni mtangazaji na mwandishi wa habari. Binafsi kwanza nishukuru Wizara ya Afya kwa hiki ambacho wameamua kukiandaa na kukitoa kwa waandishi wa habari pamoja na watangazaji, au tunaweza tukasema media house, kwamba wanajua ni mchango mkubwa kiasi gani wanautegemea kutoka kwa media, kwa maana kwamba kusaidia kujenga awareness kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa vyombo hivi mbalimbali vya habari. Kwangu mimi ambacho nimekipata hapa, bila shaka nikienda kukiwasilisha, kwanza nitawasilisha kitu ambacho nina uhakika nacho kwamba nazungumza vitu ambavyo nimevipata kabisa kutoka kwa wataalamu, kwa maana ndio tumepata hii semina. Lakini wanaamini pia kwamba semina hii waliotupa Itatusaidia sisi kuwafikia watu wengi kwa wakati mchache, kwa sababu vyombo vya habari kama nazungumzia radio, television, mtandao na zile television za kawaida, lakini pia blogs zinaweza kufikia watu wengi kwa haraka kuliko pengine wataalamu wa Wizara ya Afya na wataalamu kutoka kwenye idara za afya. Kama wangeenda spidi ambayo wangeitumia kufika kwa wananchi haiwezi kulingana na ya vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini kwamba nilichokipata hapa nitakwenda kukipenyeza kupitia radio, kukipeleka kwa wafuatiliaji wangu, na ninaamini kabisa kwamba nikikiwasilisha kama nilivyokipokea, basi ni rahisi kujenga awareness na wananchi wakaondoa hofu.